TP Lindanda wanakawekamo klabu ya Pamba kutoka jijini Mwanza ni moja kati ya klabu ambayo ilifanya vizuri sana miaka ya 80 na miaka ya 90 mwishoni katika soka la Tanzania. Walishiriki mpaka mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo hivi sasa wanashiriki klabu ya Simba, klabu ya Yanga, Azam na klabu ya Singida Fountain Gate FC. Sasa klabu ya Pamba, mimi na taarifa yake kupitia VOT Media utapata nafasi ya kujua nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya TP Lindanda, klabu ya Pamba kutoka hapa jijini Mwanza. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media na kutani on notification uendelee kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu na kuendelea kuenjoy kama ilivyo kawa, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida niseme hivyo, na sisi tunaendelea kuzungumza michezo. Klabu ya Pamba ni klabu ambayo imepita takriban zaidi ya miaka 20 ikitafuta tiketi ya kurejea ligi kuu, lakini awali wakati wanashiriki ligi kuu walikuwa ni wababe kwelikweli, wababe wa Simba, wababe wa Yanga, na walikuwa wanasumbua kwelikweli kwenye soka la Tanzania, lakini tangu washuke mpaka tunavyozungumza hivi sasa wana miaka mingi hawajapata nafasi ya kupanda kwenda ligi kuu. Mipango imekuwa ikifanyika ya kuhakikisha kwamba timu inapanda, lakini mwisho wa siku inashindikana timu kupata nafasi hiyo ya kupanda kwenda ligi kuu. Sasa mara baada ya mapambano ya zaidi ya miaka 20 bila manufaa ya kwenda ama mafanikio ya kwenda kupanda ligi kuu, wakiishia kucheza playoff, wakiishia nafasi ya pili, kwa maana kipindi hicho ambapo timu moja peke yake ilikuwa inapata nafasi ya kwenda kupanda ligi kuu, lakini wamekuwa wakipambana bila mafanikio. Na taarifa ambayo ilitoka Julai 15, ilikuwa ni taarifa kwa umma, ilitolewa Julai 15 mwaka huu 2023, kwa maana kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Pamba Football Club unapenda kuwaarifu wapenzi na wadau wa soka ndani na nje ya mkoa wa Mwanza kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imeikabidhi timu ya Pamba FC maarufu kama TP Lindanda kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza ili iweze kuendeshwa ikiwa na uhakika wa bajeti tofauti na ilivyokuwa ikiendeshwa na wadau waliopewa timu hiyo na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza baada ya klabu hiyo kutolewa na mamlaka ya Pamba mwaka 1999. Kwa mantikio, Pamba FC kuanzia sasa itaendeshwa na halmashauri ya jiji la Mwanza bila kuathiri jina lake Pamba Football Club, kwa kuwa timu hii ni nembo ya mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Shughuli zote za klabu kuanzia usajili wa wachezaji, kambi ya timu na majukumu mengine yatafanywa chini ya usimamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza, huku makabidhiano rasmi alivyoelekeza Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza, yakiendelea pia kufanyika. Lakini uongozi wa klabu ya Pamba wamempongeza pia mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kwa mawazo yake ya kurejesha makali hasa ya klabu hii kongwe na pendwa hapa Tanzania, kwa kuwa huko nyuma Pamba ilikuwa moto wa kuotea mbali, na baada ya kuwa chini ya mamlaka ya bodi ya Pamba ambapo ilifanya vyema ikitokea hapo kutokana na kuwa na bajeti ya uhakika tofauti na ilivyokuwa kwa misimu kadhaa iliyokuwa ikiendeshwa na wadau wa soka la Mwanza. Kwa hiyo Pamba kwenye taarifa yake wakisema kwamba tunawaomba wadau wote wa michezo mkoani Mwanza na Tanzania kwa ujumla kuyaunga mkono mawazo ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ili Pamba iweze kurudi ligi kuu na kurejea katika zile enzi zake. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo ilitolewa na klabu ya Pamba, ilikuwa ni Julai 15 mwaka 2023. Siku ya leo klabu ya Pamba imekuja na taarifa nyingine muda mchache uliopita kupitia ukurasa wao wa Instagram. Klabu ya Pamba imekuja na taarifa nyingine ikisema ya kwamba sasa klabu ya Pamba Football Club itatambulika kwa jina jingine jipya, itaitwa Pamba Jiji Football Club, na hii ni logo pia ambayo unaitazama hapa, logo mpya ya kikosi cha Pamba Jiji Football Club. Kutoka kuitwa Pamba Football Club linaongezeka neno jiji kwa sababu iko chini ya halmashauri ya jiji, itaitwa Pamba Jiji Football Club kutoka jijini Mwanza. Awali ukitazama utaona hata kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinaendeshwa na halmashauri ya jiji na vimekuwa vikipewa majina ya jiji pia. Mfano mzuri ni Dodoma Jiji Football Club ni kutoka katika halmashauri ya jiji pale Dodoma.
Lakini pia hata pale Dar es Salaam kuna timu ya halmashauri ya jiji kwa maana ya KMC, Kinondoni Municipal Council, ambao wao pia wapo katika mlengo huo pia. Kwa ukitazama kwa haraka haraka utangamua kwamba sasa hivi klabu ya Pamba inakwenda kuendeshwa na halmashauri ya jiji la Mwanza katika kuhakikisha kwamba wanaipandisha timu, na jina jipya la Pamba Football Club ni Pamba Jiji Football Club. Ongeza neno jiji kwenye Pamba pale, Pamba Jiji Football Club, kuanzia tunavyozungumza hivi sasa na kuanzia msimu unaokuja wa ligi daraja la kwanza ambao Pamba wanashiriki kwa maana championship. Taarifa ndivyo ilivyo na ikufikie pale ambapo unatufuatilia hivi sasa VOT Media kutoka jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Taarifa iko hivyo kuhusiana na klabu ya Pamba Jiji Football Club. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Enjoy, uwe na wakati mwema.